Nafasi yako kama kijana kwenye ukoo iko pale pale. Nafasi yako kama mwokovu wa kwanza kwenye ukoo iko pale pale. Kama haufanyi sehemu yako, hakuna mtu atakayekuja kufanya sehemu yako. Nataka tu nikukumbushe leo kijana wa Kikristo hichi kitu. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13 kwamba na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Nao ni Barnaba na Simeon aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu yake wa kunyonya na mfalme Herode. Manaeni, Biblia inasema Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode. Huyu alikuwa miongoni mwa walimu na miongoni mwa manabii ambao walikuwa wanamcha Mungu. Lakini tukitrace back historia ya huyu Manaeni ni kwamba amezaliwa kwenye familia ambayo Mungu alikuwa hafahamiki, Mungu alikuwa hajulikani. Wao ni watu ambao walikuwa wanaheshimu vyeo, wanaheshimu dhamana zao, wanaheshimu heshima yao, ndio maana walikuwa wanalinda vyeo vyao. Tunaona kwamba Herode alitaka kumuua Yesu. Kwa nini? Alikuwa analinda cheo chake. Lakini tunaona Herode anaanza kuwaua watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Herode analinda cheo chake. Kwa ni watu ambao walikuwa wanathamini vya kwao kuliko vya Mungu. Lakini tunaona katika ukoo huo huo Mungu akajiinulia mtu mmoja. Anaitwa nani? Manaeni. Kwamba akajiinulia huyu mtu mmoja. Na huyu mtu alipokuwa ameinuka hakusema kwamba mimi ukoo wangu mbona ni wa kifalme, mimi ukoo wangu mbona uko hivi, mimi ukoo wangu uko hivi. Labda ainuke mtu mwingine aje aseme ndio na mimi nitaungana na hao watumishi wa Mungu ili kumsema Mungu. Kuna mtu ambaye ndani ya moyo wako kuna sauti kabisa inapiga kelele, Mungu anataka umtumikie, Mungu anataka umfahamu. Lakini ukiangalia nyuma, ukiangalia mbele, ukiangalia kushoto, kwenye ukoo wenu humuoni mtu ambaye amewahi kuwa mchungaji, humuoni mtu ambaye amewahi kuwa mwalimu, humuoni mtu ambaye amewahi kuwa kuhani, yani huoni chochote. Yani kwenye zile huduma za tano za kanisa ndio huoni kabisa. Unaogopa kwamba itakuwaje? Je, nikisema watanionaje? Watasema. Nataka kukwambia hivi, nafasi yako iko pale pale. Pale Mungu alipokubakiza, alipokusaza. Biblia inasema, Mungu anasema nimejibakizia masazo. Yaani Mungu amejibakizia masazo, masazo yenyewe ni wewe. Wewe ndio Manaeni wa familia yenu. Wewe ndio Manaeni wa ukoo wenu. Utakapokaa na kuamua kukaa na watu wa ukoo wako badala ya kuchangamana na wakina Barnaba na wakina Sauli, unajichelewesha. Kwa hiyo nafasi yako hakuna mtu atakayekuja kuichukua. Kama hautaki kufanya, hakuna atakayekufanyia. Kama hautaki kuamka kuanza kusema Injili, kumsema Yesu au kusema kwamba hiki ni kinyume na Mungu anachokitaka au kukemea dhambi, hakuna atakayekuja kukemea. Hakuna atakayekuja kusema hivi. Kwa nini? Kwa sababu umekaa hapo ukitegemea kwamba kuna mtu atakuja kukufanyia. Ni zaidi ya hapo, unaongeza gap kubwa sana ambalo utafanya Mungu aje labda baada ya miaka 10 ndo aje kuinua mtu mwingine tena ambaye atakuja kukaa kwenye ukoo wenu. Kwa nataka kukuambia kitu kimoja, inuka kama kijana, fanya nafasi yako. Kuwa kama Manaeni ambaye alikuwa amezaliwa kwenye familia ya kipagani, familia ambayo haimjui Mungu, familia ambayo haimuelewi Mungu, familia ambayo wakisema habari za Mungu hawezi kuelewa. Wewe ndo Manaeni, Mungu amekuchagua wewe. Kwa nini katika ukoo mzima usitoke wengine ukatoka wewe? Unajua kuna muda ambao tukiangalia kwenye familia zetu, unaenda pale unarudi nyuma, unaona uokovu kwenye, yani hakuna mtu ambaye amekuwa mchungaji, hakuna mtu ambaye amekuwa mwinjilisti, hakuna mtu ambaye amekuwa manabii. Wote ambao unaona ni watu ambao wamesoma shule, ni watu ambao wana elimu nzuri, wana vyeo, wana dhamana, lakini wewe unaona kabisa sauti ya Mungu inakuambia kwamba acha kila kitu, anza kunitumikia. Ukipiga mahesabu ya haraka unamwambia Mungu haiwezekani. Wanavyojua ukoo wangu mimi kama mimi hiki kitu hapana. Mimi kama mimi Mungu nataka kukwambia hivi, niamini kukukumbusha. Kama Mungu amekuita, kama Mungu amesema ufanye, kama Mungu amesema njoo, nenda kafanye kazi ya Mungu. Kadri unavyozidi kujichelewesha, kadri unavyozidi kujirudisha nyuma, ndivyo unavyozidi kuchelewa kufika mbele kwenye hicho Mungu anachokuitia. Hata kama ukoo mzima hamna Manaeni mwingine, ni wewe. Mungu amekuweka wewe kwa sababu ya wewe, kwa sababu ni wewe. Kuna watu wengi ambao wako huko nyuma, lakini Mungu amekuchagua wewe kwa sababu ameamua kuwekeza ndani yako wewe. Kuna muda ambao ukiangalia na elimu ambazo tumesoma hizo, unaweza kuuliza Mungu kwa nini? Yani unaanza kusema Mungu, kwa nini Mungu unataka mimi nifanye kazi yako? Kwa nini usiruhusu mimi nikafanya kazi yako alafu nikafanya nani? Unajua hivyo, naelewa bargaining ziko nyingi, lakini nimekuja kukumbusha kitu kimoja kama kijana, kama Mungu amekupa nafasi, anataka umtumikie, nenda katumike. Hata kama familia nzima haielewi, wewe nenda. Aliyekuita yeye ni mwaminifu na wa haki, atafanya. Mungu aliwaona watu wengi kwenye ukoo mzima. Ukipiga mahesabu kwenye ukoo wenu, ukoo wenu mna watu wangapi? Pengine hata 1000 mmefika, mmezidi. Kuna koo zingine za kichifu. Lakini kati Katikati ya ukoo wa kichifu, Mungu amekuchagua wewe na amekuona jinsi ulivyokuwa msumbufu, amekuona jinsi unavyosumbua, amejua yote hayo, yote ameyaona, yote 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 ameona, lakini still amechagua kuwekeza ndani yako. Kwa hiyo nakukumbusha kwamba nafasi yako hakuna atakayeweza kuichukua. Kama hautaki kuifanyia kazi, itabaki hivyo hivyo na itabaki iko empty, haina historia nzuri, haina chochote. Ukianza kuangalia kwamba huu ukoo ambao nimetoka hakuna Mungu, siwezi kufanya, naomba mkumbuke kijana mwenzio alikuwa anaitwa Manaeni ambaye ametoka kwenye familia ya kifalme. Ametoka kwenye familia ambayo haimjui Mungu, familia ambayo haimuelewi Mungu, inaua watumishi wa Mungu, inawateketeza watumishi wa Mungu. Lakini huyu aliinuka na kuanza kumtumikia Mungu pamoja na wakina Barnaba, pamoja na wakina Sauli. Na wewe inuka, nafasi yako hakuna mtu atakayeweza kuichukua. Amka, anza kuitendea kazi. Usikubali kama kijana ukafa eti tu kwa sababu unaogopa wazazi wako wakijua unamtumikia Mungu nini kitatokea. Waacha wazazi wetu wajue kama tunamtumikia Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu sio dhambi. Kumtumikia Mungu wala sio kwamba tunaua. Kumtumikia Mungu sio kwamba tunamkata mtu kichwa. Hapana, kumtumikia Mungu ni kitu kizuri, na kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu, sisi ambao tunaonekana hatuna maana leo hii ambao tunamtumikia Mungu, ndio sisi ambao tukiwa tunaomba Mungu anazibariki familia zetu. Sisi ambao leo hii tunaonekana kama tukisema kitu kinakuwa hakina maana, lakini ndio sisi ambao tunakaa chini tunasugua magoti, tunamuomba Mungu, milango ya mafanikio inafunguka kwenye familia zetu. Hata kama familia zetu hawata acknowledge hiki kitu, lakini mbele za Mungu, Mungu anajua, kwa sababu anasema namtaka mtu mmoja ambaye atakayelitengeneza boma, na huyo mtu mmoja ni wewe. Na wewe pia nakusii na kukusisitiza, amka, anza kumtumikia Mungu. Watu watakuita wewe muhuni, watakuita wewe Mswahili, watakuita wewe ni mshenzi, vyovyote watakavyokuita, lakini unachotakiwa kukumbuka, hebu kumbuka watu kwenye Biblia. Hebu fikiria mtu kama huyu Manaeni, alikuwa ni ndugu wa Mfalme Herode, amezaliwa kwenye familia ya kifalme. Tunaangalia hata kwenye movie, watoto waliozaliwa kwenye familia za kifalme jinsi wanavyotendewa. Ni watoto ambao wanakula vizuri, wanakaa sehemu nzuri, wanaishi maisha mazuri. Ni nani leo ambaye anatamani kuanza kustruggle? Ni nani leo ambaye anatamani kuanza kuhangaika kwamba tutakula nini? Ni nani ambaye anatamani leo kwanza? Ni nani ambaye leo anatamani kuanza kuhangaika kujua kwamba kesho tutaenda tutalala wapi, tutajificha wapi? Ni nani? Lakini huyu aliacha kila kitu, huyu Manaeni aliacha kila kitu akaamua kwanza kumtumikia Mungu pamoja na wakina Barnaba na Sauli. Na kwako na wewe ikawe hivyo hivyo. Mungu akakuonekanie, akakutunza na akakuhifadhi. Zaidi ya yote, usiruhusu kujikatia tamaa kwamba Mungu itakuwaje, watasema amekimbia, amekuja amefanya. Usiogope. Nataka kuambia hivi, unaweza kuta kuna koo ambazo zimeharibika. Mfano, napenda sana kutolea mfano. Yosia alizaliwa kwenye ukoo ambao babu yake alikuwa anamfahamu Mungu, Ezekieli. Lakini babu yake anayefuata Manase alimwasi Mungu. Akaja Amoni baba yake akafanya yaliyo mabaya mbele za Mungu. Lakini Mungu akajiinulia tena masazo kwa Yosia. Yosia akafanya makubwa mbele za Bwana. Yosia akafanya mazuri yanayompendeza Mungu. Yosia akaongezeka, akaongezeka mwilini na rohoni, akamfanya Mungu akajitolea utukufu. Kwa hiyo na wewe unawezekana ukawa umezaliwa kwenye ukoo ambao hakuna mtu anayemfahamu Mungu, hakuna mtu anayemjua Mungu au kumpenda Mungu au hata tu kupendezewa na Mungu. Watu wakimuona Mungu wanaona shida, watu wakimuona Mungu wanaona kama umechanganyikiwa. Utakaposema umeokoka unaonekana kama umepigwa, yani hakuna kitu ambacho kinaeleweka, wewe ni mvivu. Lakini nataka nikukumbushe, nimekuja kukukumbusha nafasi yako iko pale pale mbele za Mungu. Kama unategea leo, utaamka kesho utafanya. Kama Mungu amekuita, itika, nenda kafanya kazi ya Mungu. Kama Mungu amekuita, fanya nini? Itika, nenda kafanya kazi ya Mungu. Kuna muda ambao unajiangalia, unaenda mbele, unarudi nyuma. Hebu mwangalia mtu kama Sauli, ni mtu ambaye alikuwa na kazi yake nzuri, ni askari. Kazi yake inamuingizia kipato. Leo hii Sauli yule ambaye alikuwa ni askari anarudi anaanza kushona mikeka huku anamtangaza Mungu. Jamani, kumtumikia Mungu is not easy, lakini kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Kuna faida nzuri sana. Kwa hiyo wewe ambaye ni kijana, amka, chukua nafasi yako, itumie nafasi yako, endelea kuitumia, mwambie Mungu, mimi ni yule Manaeni ambaye umemchagua katika familia ya Herode, familia ambayo haimjui Mungu, familia ambayo haikujua, lakini Mungu ukanichagua mimi pale pale katikati. Wewe ndo amka, anza kutengeneza hizo madhabahu ambazo zimejengwa, ambazo ni madhabahu za Mungu Baali, bomoa, jenga madhabahu mpya. Anza kutengeneza future kwa ajili ya watoto wako. Kama kweli unaona hayo mabaya ambayo watoto wako ambao wewe umeyaona, hutaki watoto wako wayapitie, basi ni muda wako sasa. Amka, usimtegee mtu, usimtegee rafiki yako, usimtegee dada yako kwamba dada yangu ataomba, sijui nani ataomba, sijui nani. Hapana. Huyu Manaeni angesubiri kwamba mpaka Herode aje aokoke ndio na wao waokoke, asingekuwa miongoni mwa hao wanafunzi ambao wanatajwa hapa leo. Lakini kwa sababu aliona kabisa kwamba hii njia ambayo ndugu zangu wanaoipitia sio njia nzuri na mimi sitaki kupita kwenye hii njia, nataka nimtumikie Bwana, nataka nimfahamu Bwana, basi mimi naenda kwenye njia yangu tofauti. Mungu amekuchagua uende kwenye njia tofauti kwa sababu ya sababu. Amka, chukua nafasi yako, tumika kwa uaminifu, endelea kukaa kwa uaminifu, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Biblia inasema kusoma kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla siku mbaya hazijaja. Kwa muda huu wa ujana ambao Mungu amekupa nafasi, ambao una nguvu, hebu mtumikie Mungu wako. Kuwa kama Manaeni, usianze kusema kwamba hii nafasi yangu angekuwepo hapa shangazi, shangazi ndio anaweza kuongea, shangazi angeongea hapa ingekuwa ni vizuri sana. Mungu alimuona shangazi yako ila akakuchagua wewe. Mungu alimuona mjomba wako ila akakuchagua wewe. Usimpe mtu kitu ambacho yeye hakupewa. Wewe uliyepewa kitumie, kwa sababu Mungu anajua kabisa una uwezo na nguvu wa kuweza kukitumia hicho kitu. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki na kukutunza na kukuhifadhi. Usisahau kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 na Matendo ya Mitume 13 na 12 ili uweze kuelewa historia nzima ya jinsi ambavyo maombi yanasaidia, maombi yanaongeza nguvu, lakini jinsi Mungu ambavyo anaweza kuwa pamoja na wewe katika maisha yako yote, katika swala zima la huduma na kila kitu. Mungu akubariki sana, akutunze na kuhifadhi. Ninakupenda. Bye, see you next time.